Lete tape measure nipime hapo uone. Tape measure iko wapi? Kwa nini mimi nakuja hapa nyinyi hamjajiandaa hivyo? Kwani nadhani mimi nakuja kuangalia bati zenu tu hizi? Hiyo tiles iko wapi? Kipande cha tiles. Nimeamua kuchukua hapa kwa ajili ya reference kwa ajili ya jengo majengo haya yote. Weka kipande chako cha tiles, weka pale kona ile pale. Umeona? Unailazimisha. Hapo inaachana sentimita 1. Engineer huko hapa huko site muda wote. Usilazimishe, ngoja kwa nipime mwenyewe. Sawa? Ukiweka hapa tiles, hapo inaachana karibu na sentimita 1. Maana yake ukifunga mlango wako utamlazimisha fundi aufanache unani. Na mwisho wa siku hizi bawaba kama sio strong mlango unaachia. Ukiweka hapa mtu yuko chooni, maji yote ya chooni hapa yote yanakuwa katika nini? Corridor. Sehemu ambayo watu wanafanya kazi hapa nini muda wote makimwagika maji chooni yanakuja katika corridor. Alafu mnasema nasimamia. Tape measure iko wapi? Kule iko sentimita 1. Hapa sentimita 12. Umeona? Angalia ukuta wenyewe. Sawa? Ndio maana naagiza kamanda TAKUKURU aje kufanya kazi katika halmashauri ya wapi? Ya Sengerema. Jambo la kwanza katika swala zima la hayo maeneo kama ulivyosema DC, kuja kujiridhisha kweli kuna claim yoyote ama kuna ubadhirifu wowote ama kuna misconduct ya aina yoyote iliyofanyika. Moja. Jambo la pili, katika hao defaulters taratibu zinasemaje? Kwa nini mpaka leo hawajachukuliwa nini hatua? Kama mkurugenzi, kuna vitu ambavyo mnapaswa kufanya nyinyi kama utumishi katika upande nini wa utumishi, wakati mnaacha taratibu zingine nini zikiendelea, fanyeni hilo. Haiwezekani mtu ameiba fedha, sawa, alafu mnamwangalia, haiwezekani.
Kazini.
Yuko kazini, baraza limesha amua, sawa. Kama ni mwizi, simamisha kwanza kazi, taratibu zingine nini zitaendelea.
Ajabu sana.
Kwa hiyo hili liko kwenu katika utendaji. Angalieni kwa jibu wa utaratibu wa sheria, kanuni na nini na taratibu zote. Sheria inasemaje katika mazingira kama hayo? Lakini vile vile kamanda atakuja kujiridhisha katika eneo hilo. Na maeneo mengine yote ni mazagazaga kama hayo yanayofanana. Lakini niseme halmashauri ya Sengerema haiko nini? Haiko vizuri. Na hivi sasa manake nitaiangalia katika jicho lingine kabisa. Haiko vizuri. Kwa hiyo mkuu wa mkoa tusaidie hili. Sawa? Shughulika na eneo lako hili, nadhani hili wewe unaliweza. Umeshafanya mambo makubwa maeneo mengine. Hili ufanye unaliweza. Kuhakikisha kwamba kwenda kufanya uhakiki katika malalamiko haya yote. Uzito wa malalamiko haya, ukweli wa malalamiko haya, mapungufu ya malalamiko haya na hatua za kiserikali tuzichukue. Na kama TAKUKURU ikibainisha nini, manake wachukue kupeleka katika vyombo vya kisheria kama tunavyozungumza, watu waende wakachukulia nini hatua. Lakini kama mtu hana kosa, TAKUKURU naye itasema baada ya kuchunguza kwetu hakuna kosa la aina yoyote, tumejiridhisha. Manake hivyo ndio vyombo ambavyo nini tunaviamini. Na mimi hapa nikija kama waziri lazima nifuate sheria, taratibu na nini na kanuni katika kuhakikisha kila jambo linaenda vizuri. Lakini niseme wazi, Sengerema hamko vizuri. Ndugu zangu, nawashukuru sana.